Yeah. Nimeona mwingine anatafuta sijui anatafuta kukuwa na figa, sijui ni Mungu akikunyima figa, tafadhali demu ya Facebook wacha kulazimisha. Wewe ni 1GB kama mimi. So kubali ya kwamba haukubarikiwa na sitting allowance. So wacha kulazimisha mambo ya sitting allowance. Pili, hatumesema ni virgin. Virgin na Kimbikimbi ndiye amekuwa boyfriend wako miaka 3. Kwani si mimi nimekujua na Kimbikimbi? Nimekujua hapa Kayole, hapa Kayole kona. Kama Kimbikimbi ndilikuwa boyfriend wako miaka 10 nikijua na wewe dem ya Facebook. Sasa unatudanganya. Ati unatudanganya Mwesh, ati wewe ni virgin ndio Mwesh akuoe. My friend, utawachwa kwa mataa dem ya Facebook. Ambia Mwesh ukweli ya kwamba mheshimiwa seneta, mimi sio virgin. Boyfriend wangu ilikuwa ni Kimbikimbi. Si mlikosana Kimbikimbi? Eh? Kwa sababu gani? Ulikuwa umeanza kucheza Kimbikimbi. Kimbikimbi akipiga simu unadai uko busy. Kimbikimbi akidai haki yake unadai umechoka. Sasa unatuambia wewe ni virgin. Virgin kitu gani? Demu ya Facebook sisi wajinga bwana. Mimi nimekujua hapa Kayole. Kama boyfriend yako ni Kimbikimbi. 10 years. Kama Kimbikimbi ndio anakula asali. Sasa unatuambia ati oh, sijui asali yako haijawahi lambwa. Umeacha kutudanganya, wacha kutubeba ndogo bwana demu ya Facebook. Wewe ni demu ya Kimbikimbi miaka 10 tukikujua. Ambia Senate ya kwamba Senate nimefall na wewe, so ukinichukua ujue former boyfriend ilikuwa ni Kimbikimbi. Kimbikimbi pia amepata kitu kubwa kwa sababu alitafuta mtu ako na sitting allowance au kukuwa sitting allowance. Akawachana na wewe. So Mwesh akikupenda, ambia Mwesh kweli. Acha kutuambia kwamba oh, sijui natafuta nini, sijui acha. Kwanza Mwesh atakupea mimba na ukicheza River Yala. Uchua hiyo ndio kitakuwa. Tumeona ati unataka kucheza na Mwesh. Ukijaribu kucheza atakupea mimba, hii ni kitu ya kwanza. Baada ya kuwekwa mimba atakuruka. Baada ya kuruka ujaribu kumea pembe, River Yala unaenda kutulia. Tafadhali tafuta Kimbikimbi akurudishe vile alikuwa, hata kama mlikuwa mnaparara mnajaribu, lakini mlikuwa sawa. So Mwesh hataki mapenzi, Mwesh anataka alambe hiyo asali yake, kisha lamba akuweke mimba. Baada ya kuweka mimba ukimea pembe, safirisha hadi River Yala. So wacha kudanganya mheshimiwa. Mheshimiwa Senator, demu ya Facebook ni former girlfriend ya Kimbikimbi. Huyu Kimbikimbi mmoja unajua, huyu ni girlfriend yake kitambo. So demu ya Facebook wacha kudanganyana kwa public ya kwamba wewe ni virgin. Wewe si virgin. Kwani Kimbikimbi alikuwa anafanya nini? Na kwanza mko na mtoto na Kimbikimbi. Kwanza anafanana Kimbikimbi, yaani ni mweusi kama Kimbikimbi, mfupi kama Kimbikimbi. Alafu anatuambia oh, wewe ni virgin. Kwani huyu mtoto ulitapika? Acha kutubeba ndogo demu ya Facebook bwana. Acha kutudanganya bwana. Mwesh, demu ya Facebook hakuna mtoto, mtoto ni wa Kimbikimbi. Na Kimbikimbi ndio former boyfriend na ndio baba ya mtoto. Acha kutubeba ndogo demu ya Facebook. Hapo tuko na tumekuonya utapata mtoto wa pili. Mchunga sana. Mimi kama mjukuu kijana Uhuru Kenyatta, nataka kumwambia Manzi ya Kibera. Manzi ya Kibera, nataka nikupee option tatu uchague. Kama umesema mali yako ni wazee, sawa. Hatuna shida. Sisi vijana tuko na nguvu, tutakula mali yako vile unataka, lakini hutaki. Kwa sababu wazee hawana nguvu, wanaonja kidogo na watakupea pesa. Pia kubali ya kwamba watakupea ugonjwa. Uamini kitu kama hiyo kwa sababu hawana stress. Ya mwisho, kubali ya kwamba watakusafirisha mbinguni. Kwa sababu ukijaribu kuleta stress kwa ndoa yao, wewe ndio utaondoka, ndoa isimame. So chagua. Umesema ya kwamba mali yako ni ya wazee. Hao wazee tumekubali. Lakini makosa ya wazee ya ile siku utamea pembe, unataka pesa ya mzee. My friend, option ni moja tu, safirisha ili ndoa ya mzee isimame. So endelea kucheza na moto. Ni kama mtu anacheza na petroli kwa mafuta, kwa nini kwa moto anasema tu hii ni maji tu. Siku italipuka, hautawahi patikana. Utakuwa umekauka na utakuwa umechomeka na utakuwa umeisha. So wachana wazee, penda vijana. Na kama uko na ugonjwa ya oh, hutaki mali yake guswe sana, utengeneze pesa, utatabika hiyo pesa. Penda wazee, wacha kusema mali ni ya wazee. Kwani hao wazee wako na mali zao? Ni nini unatafuta kwa wazee? Ati unasema mali yako ni wazee. My friend, kama uko na ukosefu ya nguvu ya kike ambao ndio unatafuta wazee ambao pia hawana nguvu ya kiume, tutajua. Maybe uko na kasoro ya ukosefu ya nguvu ya mwanamke. So unadanganya wazee. Oh, alafu wazee wakukupea pesa, alafu unataka kudanganya watu wa bwana. Hata kutupima ndogo bwana. Hiyo utasafirisha. Endelea kucheza na petroli. Na muda anakusafirisha ni wao wanawake au wazee. Chunga sana demi, chunga sana manzi ya Kibera. Usije ukalia. Mimi nimekuonya kama mtetezi wako. Haya, tafuta kijana. Wakati utalia, sisi tutasherehekea kwa matanga yako, tatukusahau. Chunga au bibi ya wazee. Haya, na wanakufuata. Mimi nimekupea onyo.
Hao wanawake wameniambia nikupee onyo ya mwisho, wachana na wazee wao, tafuta vijana kama wewe. Hiyo ni onyo ya mwisho.